Ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021, mtu mzima Official Alikiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania aliachia ngoma yake mpya ama mashine yake mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Neno Saluti, ni moja ya chupa ambalo humo ndani mtu mzima Official Alikiba amemshirikisha mkali kutoka kipande cha kule nchini Nigeria maarufu kama Rude Boy aliyekuwa memba wa kundi la P Square. Na mara baada ya ngoma hiyo kuachiwa rasmi na kupachikwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ndani ya lisali moja tayari kwa upande wa audio ilikuwa tayari imefikisha watazamaji zaidi ya 100,000 pale katika mtandao wa YouTube. Bana, hiyo ndo rekodi ya kwanza ambayo iliwekwa na ngoma hii ya Salute ya mtu mzima Official Alikiba featuring Rude Boy kutoka kipande cha huko nchini Nigeria. Lakini pia audio ngoma hii imetengenezwa na producer Alvin akishirikiana na producer Yogo on the Beat ambaye amefanya mixing pamoja na mastering. Na mpaka this time ninavyokuambia tayari kwa upande wa audio imeshafikisha siku moja tangu ilipoachiwa rasmi pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo mpaka this time tayari imefikisha subscribers zaidi ya 870,000 pale katika mtandao wa YouTube. Bana, ndani ya siku moja kwa upande wa audio tayari imefikisha watazamaji zaidi ya 600,000 pale katika mtandao wa YouTube, na ikiwa namba 7 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye category ya trending for music, na huenda itapanda paka nafasi za juu ukizingatia ni ngoma mpya, lakini pia mashabiki wengi mpaka this time wanaendelea kuitazama ngoma hiyo kwa kasi ile kinoma noma, na kiukweli ushindani umekuwa mkubwa pale kwenye trending tab ya nchini Tanzania, kila shabiki akitaka ngoma ya msanii ambaye binafsi anamkubali akihitaji aipeleke paka nafasi za juu. So naamini huenda ngoma hii ikapanda paka nafasi ya kwanza kuzingatia ni ngoma mpya, na Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye ana fan base kubwa, na ukizingatia Rude Boy ni msanii ambaye ana fan base kubwa na pia katika kurasa zake za social network. So huenda mpaka kufika siku ya kesho ikawa tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia mara baada ya mtu mzima Official Alikiba siku ya jana kuachia ngoma yake hiyo maarufu kama Salute bana, hatimaye msanii DiamondplatnumzKutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, naye pia kaja kalelizi mashine yake mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Neno Kamata, ni moja ya chupa ambalo of course ni la kuchezeka, na kama unavyojua msanii DiamondplatnumzAmekuwa ni msanii ambaye amekuwa kililizi ngoma ambazo ni za kuchezeka, na mpaka this time ninavyokuambia ameanzisha Kamata Challenge ambayo mpaka this time inaendelea pale kwenye kurasa za social network, na hata ukipita pale kwenye ukurasa wake maalum wa peji ya Instagram, of course utaona msanii DiamondplatnumzAkiendelea kuposti clip mbalimbali ambazo mashabiki wamejirekodi wakicheza ngoma ya Kamata. So mpaka this time ninavyokuambia, ukienda pale kwenye trending tab ya nchini Tanzania utaona hizi ngoma zinafuatana, nikimaanisha ngoma ya Salute ya mtu mzima Official Alikiba featuring Rude Boy ikiwa juu ya ngoma ya Kamata ya msanii DiamondplatnumzKutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na mpaka this time ninavyokuambia, na uona ule ushindani wa msanii DiamondplatnumzNa mtu mzima Official Alikiba. Naamini kabisa siku ya leo huenda tukaona maajabu mengi kwenye ngoma hizi mbili kwa pamoja, kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye naamini mashabiki zake watahakikisha kwamba ngoma hii inasimama juu ya ngoma ya msanii DiamondplatnumzNa ukizingatia DiamondplatnumzNi msanii fulani ambaye unafahamu ya kwamba ana nguvu, ana fan base kubwa, lakini pia na mashabiki wengi hata pale kwenye YouTube channel yake ya msanii DiamondplatnumzAmbayo mpaka this time ina namba za subscribers zaidi ya milioni Pale katika mtandao wa YouTube. So huenda na audio ngoma hii ikafanya maajabu mengi pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa audio ngoma hii ya msanii Diamond Platnumz ndani ya masaa mawili tayari ilikuwa imeshaingia kwenye trending tab ya nchini Tanzania na ikasimama nafasi ya 22, na this time napokuambia ipo namba 10 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania, na huenda ikapanda mpaka nafasi za juu ukizingatia ni ngoma mpya, lakini pia mashabiki wengi wanahitaji kuangalia ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz amekiimba ndani ya ngoma hii. Naamini kabisa we huenda ukawa ni mtu ambaye umeshafanikiwa kuzisikiliza ngoma hizi mbili, nikimaanisha Saluti na ngoma ya Kamata ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia jaribu kuniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, wa unaamini ni ipi ni ngoma kali kuliko nyingine. Lakini pia msanii Harmonize Konde Boy all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania bana, naye pia ametangaza rasmi kuachia mashine yake mpya siku hii ya leo, nikimaanisha majira ya saa 1 usiku. So usiku wa leo naamini kama wewe upo online, naamini utakuwa ni miongoni mwa mtu ambaye umefanikiwa kuisikiliza na pia ngoma yake mpya maarufu kama Sanda Kalawe. Lakini pia jaribu kuacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Wa binafsi kwanza uniambie ni yupi ambaye unaona ameachia mashine yake kali, nikimaanisha kati ya ngoma ya mtu mzima Official Alikiba Salute featuring Rude Boy, lakini pia ngoma ya msanii Diamond Platnumz maarufu kama Kamata, lakini pia ngoma ya Sanda Kalawe ya mtu mzima Harmonize aka Konde Boy all the way kutoka pale Konde Music bana, wada wada bana, niachie maoni yako hapa chini ya comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ, na usisahau kunifollow kwenye kurasa zetu za social network, na cha muhimu usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu as I told you before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.